Mkoani Kagera ambako idara ya uvuvi mkoani humo imekamata na kuteketeza zana haramu za uvuvi zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 641 kutoka kwa wavuvi pamoja na wamiliki wa maduka ya vifaa hivyo. Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, ambaye ameongoza uteketezaji wa zana hizo, amepongeza idara ya uvuvi kwa kufanya kazi hiyo ambayo imehusisha wauzaji wa nyavu zilizopigwa marufuku. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emily.
Licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kuhakikisha uvuvi haramu unatokomezwa, bado changamoto ni kubwa, hali inayowalazimu maafisa kutoka idara ya uvuvi kufanya doria ya mara kwa mara. Mara hii idara hiyo imefanya doria na kufanikiwa kukamata makokoro makubwa 115 pamoja na yale ya dagaa 179, nyavu za macho madogo 647, nyavu ndogondogo zaidi ya 1000, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 641 katika zoezi la takribani wiki mbili ambalo limegubikwa na changamoto kadhaa, kama anavyobainisha afisa mfawidhi wa uvuvi mkoani Kagera Apolinari Kiojo.
Wanawasiliana, ukishaanza safari wenyewe wanatoa taarifa. Kwa hiyo unafika mahali unachukua informers, mnaanza kwenda mpaka milimani huko alikoficha, misituni, wamechimba kwenye mchanga, wameficha, wametega majini, mnazibua. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu.
Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, ambaye ameongoza zoezi la kuteketeza nyavu hizo, anaipongeza idara ya uvuvi kwa kukamata zana hizo, si kutoka kwa wavuvi pekee bali pia kwa wauzaji wa zana hizo.
Hizi nyavu zimefikaje kwa mvuvi? Sasa mlichonifurahisha zamu hii ambacho na mimi ningependa sana kukiona nimekiona. Zamu hii operation haikuishia kwa mvuvi mwenye hizi nyenzo haramu. Zimeenda mpaka madukani kwa watu wanaoleta nyavu haramu.
Baadhi ya maafisa wa idara hiyo ambao wameshiriki zoezi hilo wanatoa wito kwa jamii kuhusiana na uvuvi haramu.
Unaweza ukakuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mtendaji anakupigia simu wewe, anakwambia hapa kuna uvuvi haramu. Yeye ukimuuliza amefanya nini, hana alichofanya.
Warudi kwenye mfumo wa zamani ambapo zamani kulikuwa hakuna uvuvi haramu. Wavuvi wote walikuwa wanatumia zana ambazo zimekubalika kisheria.
Ni afadhali wangenunua nyavu halali wakavua kwa uhalali bila kupata hasara zinazowapata sasa hivi.
Idara hiyo ya uvuvi ya mkoa wa Kagera imesema zoezi la kukamata zana haramu kwa wavuvi na wamiliki wa maduka litakuwa endelevu na kuwataka wavuvi kufanya shughuli zao kwa kutumia zana zilizoruhusiwa kisheria. Mariam Emery, Star TV, Bukoba.